Mwanadamu anapozaliwa anazaliwa sawa na mwenziwe. Hakuna kipimo cha kichwa cha kiume ukasema hichi kina akili nyingi kuliko kipimo cha kichwa cha mwanamke. Hakuna. Wote mnazaliwa mkiwa sawa sawa. Inategemea mnavyokuzwa na mazingira yanayokuzunguka, lakini kubwa zaidi wewe mwenyewe unataka kuelekea wapi. Sasa ukifata watu kusema kwamba hisabati na sayansi ni ngumu, mimi siwezi, na ukiiweka kwenye akili unakuwa kweli huwezi. Lakini sio kweli kwamba huwezi. Mungu hajakuumba hivyo. Mungu amekuumba unaweza. Maprofesa wale wako sawa tu na wanaume, na profesa wetu Ndalichako hapa, na wamesema walivyokuwa wakifanya vizuri. Hakuna sababu ya kukuzuia wewe kuto kufanya vizuri, tukiacha sababu za makuzi na mazingira uliopo. Kuna takwimu ambazo zinaonesha kwamba asilimia 18.6 ya wanawake ndio wanaotumia intaneti ikilinganishwa na wanaume ambao ni asilimia 24. Na tukijua kwamba TEHAMA ndio msingi mzuri wa kwenda kwenye uvumbuzi au ubunifu kwenye sayansi na teknolojia. Sasa hali hii ni kikwazo kikubwa katika juhudi za kufikia malengo ya maendeleo endelevu kama yalivyotutaka, kwamba yametutaka tunapokwenda na safari yetu ya maendeleo tusimuache hata mtu mmoja nyuma, awe mwanamke awe mwanamume, wote twende pamoja. Na ndio maana sasa kuna haja ya kuinua upande ambao uko chini kisayansi unyanyuke uende juu, ili wote tuende pamoja. Ndugu zangu wanasayansi, mbali na jitihada hizi za kimataifa na kitaifa, lakini niseme kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua umuhimu wa sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati kama nyenzo muhimu katika ujenzi wa uchumi imara na unaotegemea viwanda. Kwa kutambua hilo, serikali imeboresha mazingira ya kutolea elimu nchini kwa kuongeza fursa za elimu kwa watoto wenye umri wa kwenda shule wakiwemo wasichana. Na tuna faraja kuona kwamba au tumefarijika kuona kwamba uandikishaji au usajili wa watoto umepanda sana na idadi ya watoto wa kike ni kubwa sana. Na hii inaonyesha kwamba kabla hatukutoa fursa hii, watoto wengi wa kike walikuwa wanabaki nyumbani. Na kwamba tulipoanza na programu hii, usajili ulionyesha watoto wa kike mpaka miaka 15 ndio anasajiliwa, wanaandikishwa darasa la kwanza. Hiyo ina maana kwamba watoto wengi wa kike walikuwa wanabaki nyumbani. Sasa kwa fursa hii, ni mategemeo yangu kwamba serikali tumetoa uwanja mpana sasa wa kila mtu, kila mtoto kupata fursa ya kupata elimu. Lakini pia jitihada hizo ni pamoja na kutoa elimu bure na kuboresha miundombinu, ambapo tumeongeza idadi ya shule za msingi kutoka 16,899 mwaka 2015 hadi 17,804 mwaka 2020, na shule za sekondari kutoka 4,708 mwaka 15 hadi shule 5,330 mwaka uliopita 2020. Vile vile hadi kufikia mwaka wa 2021, mwaka tulionao, tutakamilisha ukarabati wa shule zote kongwe za sekondari zipatazo 89. Vile vile tumefanikiwa kujenga mabweni 253 ili kuwaweka wanafunzi, hasa wanafunzi wa kike, kwa kuwa karibu na shule zao na kuwaepusha na changamoto mitihani inayowakuta kwa kwenda na kurudi mashuleni, hasa kwenye ngazi ya sekondari. Tumeongeza pia vyumba vya maabara 227 ili kuimarisha ufundishaji na kujifunza masomo ya sayansi. Ndugu zangu, hadi kufikia mwaka 2020, serikali pia ilitoa vifaa kwenye maabara za sayansi zipatazo 2956 na kupunguza kwa kiasi kikubwa tatizo la uhaba wa madawati, ambapo idadi yake imeongezeka kutoka madawati 3,024,311 mwaka 2015 hadi kufikia milioni 895,207, sawa na ongezeko la zaidi ya 200% ya madawati. Kwa upande wa vyuo vya ualimu tumekarabati vyuo 18, tumejenga upya vyuo viwili Murutunguru na Kabanga, na hali kadhalika tumepeleka kompyuta 1550 kwenye vyuo vyote 35 vya ualimu kwa lengo la kuimarisha ufundishaji wa masomo ya TEHAMA na pia kutumia TEHAMA katika ufundishaji na kujifunza. Ndugu zangu, katika maeneo mengine ya elimu tumeongeza vyuo vya ufundi VETA, na nimeona VETA kwenye maonesho na nimeona kazi yao nzuri wanayofanya. VETA tulikuwa tunaifahamu miaka kama 10 nyuma, sio VETA ambayo sasa hivi ipo. Sasa hivi tunafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tumeongeza vyuo vya ufundi stadi VETA kutoka 672 mwaka 15 hadi 776 mwaka 2020, na pia tumekarabati kuboresha vifaa na miundombinu ya kufundishia katika vyuo 54 vya maendeleo ya wananchi au FDCs. Vile vile tumejenga hosteli, kumbi za mihadhara, mabwalo ya chakula na maktaba kwenye vyuo vikuu. Tumeongeza pia bajeti ya mikopo ya elimu ya juu kutoka shilingi bilioni 348.7 mwaka 14/15 hadi shilingi bilioni 464 mwaka huu wa fedha 2021. Hizi ni juhudi zinazofanywa na serikali yetu katika kuongeza fursa za kupata elimu hapa nchini, ambazo kwa kiasi kikubwa zimeongeza wigo wa wanafunzi wa kike kupata elimu katika ngazi mbalimbali. Na kwa upande wa vyuo vikuu, idadi ya wanafunzi wanaojiunga mwaka wa kwanza imeongezeka kutoka 65,064 mwaka 2015 hadi 87,813 mwaka jana, na ndiyo imetupa hamasa sasa ya kutunisha mfuko wa mikopo ya elimu, lakini pia kufanya ukarabati wa vyuo, kuongeza maabara na mambo mengine ili watoto wetu wakasome vizuri kwenye mazingira mazuri ya kusomea.